Kwa sasa tunaingia patanisho na ningependa kumpigia huyu mwanadada ambaye tayari ameweza kututumia ujumbe hapa, Marianne.
Marian.
Kwa hivyo naomba Marianne, mahali ulipo, uweze kushika simu yetu ili tuone
Please enter your password.
vile tunashughulikia kesi yako. Kama anasema bado wako pamoja, lakini kwa hiyo nyumba hakuna amani.
Thank you.
Na hakuna kitu mbaya kama hiyo, Gidi. Mko pamoja na mzungumzi. Ah, ni shida. Stress.
Uko standby, chochote chaweza tokea.
Breakfast hujui kama utapewa.
Ndio maana wanaume huwa wanaambiwa wajipange, waweze kujua kupika na kujitayarishia vyakula.
Hello.
Marianne, habari gani?
Salama.
Nimeona hii SMS yako unasema amjatengana, mko pamoja kwa nyumba,
Tuko pamoja.
lakini hakuna amani.
Hakuna amani. Ni ile tu visirani za nyumba tu.
Ebu umeka speaker kwa simu yako?
Eh?
Naomba ongee kwa sauti na usiweke speakerphone, eh?
Eh.
Uchukue tu simu weke kwa sikio ili tukupate vizuri, eh?
Eh.
Haya, tuambie nini ilitokea? What happened?
Ilikuwa last week. Kuna jamaa mwingine sijui alikuwa wrong number kwa simu yangu.
Kuna nini?
Kuna jamaa mwingine, kuna tu boy mwingine simujui.
Marianne, hii simu yako hatukusikii. Umeweka simu namna gani? Umeweka speakerphone?
Kwanza, ona.
Naomba utoe na uweke simu karibu na mdomo ili tukusikie vizuri tafadhali, eh?
Nimetoa.
Toa tafadhali, usirudishe tena speaker, eh?
Yes.
Haya, tuambie nini ilitokea kwa ufupi tafadhali.
Ilikuwa last week. Kuna boy mwingine alicall simu yangu, nenda alikuwa nayo.
Boy mwingine alicall simu yako.
Eh, ilikuwa tu nini? Alikuwa wrong number. Sasa yeye akaassume mimi namcheat ni boy wangu, akaassume tu hivyo. Sasa najaribu kumweleza huyu mtu simujui, yeye hataki kunisikiza, anasema tu mimi nataka na maboy na si hivyo. Eh.
Sasa huyu boy vile alipiga alimwambia nini?
Yeye alikola akasema anataka tu kuongea na Joy. Sasa akasema tu nilimdanganya jina na hiyo si jina yangu hata anijui.
Hiyo hauitwi Joyce, unaitwa Marianne.
Yeah.
Lakini huyu bwanako anaamini kwamba huyu alikuwa boy wako,
Yeah.
ilhali ilikuwa tu ni wrong number.
Eh.
Na umewahi kupiga hiyo namba ukajua ni nani huyo alipiga?
Nilimpiga kesho yake
Ulimpigia kesho yake, ehe.
akaniambia pole, ilikuwa wrong number. Sasa najaribu kumweleza hataki kusikia. So kwa nyumba imekuwa tu kununa, haongeleshi, sijui hatuongeleshani, ni hivyo tu. Eh.
Na unasema hii ilifanyika last week.
Eh.
Kwa hivyo tangu last week hamuongeleshani.
Ile yani hatuongeleshani, ni tunaongeleshana tu kijuujuu, lakini si hakuna amani. Eh.
Na chakula ukipika anakula.
Chakula anakula tu vizuri. Kila asubuhi nampigia chai anakunywa, ameenda job.
Amekunywa chai asubuhi ya leo. Lakini kuongea ni kununa tu, jamaa amenuna tu.
Yeah.
Na unafikiria tu ni hiyo tu simu ndiyo bado inamsumbua.
Ni hiyo tu peke yake.
Na umejaribu kumuongelesha?
Jaribu kumwongelesha hataki kusikia. Hata nimeambia brother yake amwongeleshe. Anya anaassume tu ni ukweli. Ah.
Okay. Na wacha nikuulize Marianne, na uniambie tu, ufungue tu roho yako. Eh?
Eh.
Kuna mwanamume mwingine umekuwa ukiongea na yeye apart from hii wrong number?
Hapana.
Kuna boy mwingine?
Hapana, yuko.
Hakuna hata rafiki yako ambaye anakuwa anakupigianga simu, anakusalimia wakati wote?
Hakuna mtu ananipigia simu, labda tu ni brother yangu ama masista zangu tu hao peke yao.
Na hakuna hata ex wako fulani amewahi kukupigia huyu bwana akisikia?
Before tukutane, nilichange line juu nilijua tu hapa nikienda na hii line hatutakuwa na amani, hatutaishi vizuri. So first nilikuwa na line nyingine nikachange, nikasema tu ni change line ndio tuweze tukaishi kwa amani.
Kwa hivyo hakuna mtu yote ambaye amekuwa akikusumbua kwa simu, eh?
Eh,
Haya, kwa hivyo ulikuwa unataka tumpigie huyu bwanako ili mwanze kuongea, mrejeshe mahusiano.
sawa.
Okay. Haya, shikilia hapo kidogo, usikate simu, tunampigia, sawa?
Sawa.
Na tafadhali nikikupatia nafasi, ongea kwa sauti, usirudishe speakerphone tafadhali, eh?
Sawa.
Haya. Okay. Hii ni patanisho ya kawaida, jamaa amenuna. Kwa hivyo wacha tusaidie huyu mwanadada ili waweze kuzungumza. Unajua bwana Mle,
Yes.
bibi ama bwana inategemea ni nani amenuna.
Yes.
Bwana akinuna, mwanadada huwa anaogopa anaweza kuwa replaced. Unaelewa?
Yes.
Lakini mke akinuna, hiyo ndio huwa mbaya, kwa sababu bwana hajui, haelewi, hajui kama huyu mwanadada anataka kutoroka, hajui kama anataka kumuongezea pilipili nyingi kwa chakula, hajui kama ni chumvi itaongezwa.
Yes.
It's very confusing. Eh?
Yaani unasema
Afadhali bwana anune kushinda mke.
kushinda mke.
True or false?
No, ni kweli.
Eh.
Unajua kwa sababu wewe kama bwana pale majukumu mengi mwanadada ni wanafanya.
Eh.
Kwa hivyo you have to be worried. You don't know what is going to happen to you. Lakini kwa mwanadada hiyo si pressure sana, ingawaje ana pressure kwa sababu pia angetaka
Anaweza kuwa replaced ama mwingine anaweza letwa.
hiyo tu ndio wasiwasi yao, lakini sisi tuna wasiwasi mwingi zaidi.
Hiyo ndio wasiwasi. Hujui kama unataka kupigwa na maji moto labda inatayarishwa.
Maji moto?
Hiyo inaonekana ishawahi kufanyikia.
Hapana, Gidi bana.
Radio Jambo patanisho, jinyakulie zawadi kemkem za English Premier League, Castrol na Rubis.
Karibu tena, naona ni saa 2:47 ambapo tunaendelea na patanisho, na sasa hivi ningependa kumpigia huyu ndugu anaitwa nani bwana Mle, huyu ndugu Benson, eh?
Anaitwa Benson.
Kwa hivyo wacha tumpigie Benson
Yes.
Please enter your password.
ili aweze kupatana na huyu mwanadada ambaye ana wasiwasi sana, bwana amenuna na anasema simu ilikuwa ni wrong number.
Thank you.
Hawa watu wa wrong number huwa wanakosanisha watu sana.
But you never know, don't assume. Cha tusikie mzee
Wacha tupate mzee ili tuone kama wataweza kupatana. Haya. Hiyo ni mara ya kwanza tunapigia huyu ndugu anaitwa Benson.
Benson.
Naomba Benson tafadhali, ikiwa natusikiza, usiwe na wasiwasi, shika simu yetu ili
Please enter your password.
mwanadada aweze kutuliza roho, kwa sababu sasa hivi anaumia roho, hajui unapangaje, eh?
Thank you.
Hajui mipango yako, umenyamaza, hauongei, eh? Angependa tu kujua kama alikukosea aombe msamaha. Wacha tunajaribu tena kumpata Benson. Hello. Hey, Benson. Hey, Benson. Benson ameshika kakata.
Ah.
Eh? Ameshika kakata. Acha tujaribu tena, sijui.
Please enter your password. Thank you.
Benson, tafadhali shika simu yetu. Tunaomba tafadhali shika simu yetu tuongee kidogo tu. Usio na wasiwasi.
Benson mambo yake tena vipi? Ama yuko job? Unajua ameshika kuweza kujua ni akina nani hao anampigia. Vile labda amesikia sauti zetu.
Na nimesikia watu kwa background hapo.
Yuko kazi? Hapa tukupanda mlima. Mariana,
Yes.
tunajaribu kupigia Benson lakini ashike simu yetu.
Eh.
Lakini kuna wakati ameshika kidogo lakini hajaongea.
Yes.
Nimesikia tu watu wanaongea hapo kando. Ni kama ako kazi. Sasa sijui huenda labda anajua patanisho hataki kuongea, ama labda yuko kazi, ako busy, hatuelewi.
Yako kazi.
Yuko kazi eh?
Eh.
Kwa hivyo unaona labda tumwache tu na labda utafute njia nyingine.
Sawa.
Na labda nikuulize tu, umejaribu kuongea na labda marafiki wake, watu wa karibu, amuongeleshe, ama hata ndugu yake, dada yake, mama?
Nilijaribu ndugu yake amwongeleshe. Saa amejaribu kumwongelesha
Nani amejaribu kumwongelesha?
ndugu yake mkubwa.
Oh, ndugu yake mkubwa.
Eh.
Na anasemaje?
Saa ndugu yake anamwambia tu alimwongelesha yeye akamjibu.
Akamjibu kivipi?
Ati nikamwambia ati achana na nyumba yangu.
Oh, aliambia ndugu yake wachana na nyumba yangu.
Yeah.
We, okay. Kwa hivyo huenda labda baada amekasirika eh?
Mm.
Na unasema ni wiki moja tu.
Eh.
Si labda umpatie time, wewe uendelee tu na shughuli kama kawaida, si wewe unamshughulikia mahitaji yake kama kawaida.
Yeah.
Yeah, wewe mwache basi, wewe tulia, endelea na shughuli yako kama ah?
Sana najua hivi hakuna kitu kama kwa nyumba mkae alafu hakuna amani.
Kuna tension.
Yaani ngumu sana.
Hebu shikilia kidogo, naambiwa kwamba anaweza patikana. Producer ananiambia nijaribu tena. Haya, shikilia kidogo tu. Nijaribu tena kumpigia huyu Benson eh.
Benson.
Please enter your password.
Kwa sababu producer ananiambia huenda labda anaweza patikana.
Thank you.
Utamu wa patanisho ni kusikiza hadi mwisho, kwa sababu huku mwisho mwisho ndio huwa kuna uhondo eh. Hebu acha tujaribu tena dakika za mwisho mwisho ili tuone kama tutapata Benson. Kwani amedanganya producer? Amwambia producer nitashika. Sasa hivi nampigia ashiki tena.
Naonekana ni jamaa yuko busy kweli.
Halo.
Benson,
Eh.
mimi naitwa Gidi. Nakupigia simu jamani, hata uchukui ndugu yangu. Kwa nini nimekukosea?
Ah, unajua ni namba.
Ati ni unamba.
Eh.
Nakupigia kutoka Radio Jambo eh?
Eh.
Mke wako anasema nakupenda sana
Eh.
na angependa kukuimbia kidogo.
Anasema?
Anataka kukuimbia.
Kuniulizia?
Kukuimbia.
Niimbia. Ah, sasa niimbia aje?
Kwa sababu anakupenda, ni mapenzi.
Eh.
Anakupenda sana.
Ai.
Marian,
Yes.
hebu imbia bwanako kidogo tu, mwambie vile unampenda.
Hello.
Ako on.
Ako on, twende kazi.
Hello.
Hello.
Yes. Ikoje?
Niko poa mimi. Unasema?
Hello.
Hello.
Yes.
Unasema aje?
Nakwambia
Naongea na nguvu nisikie.
hii sauti yake.
Sikupati.
We, Marian, kwani umeshinda kuongea tena na tumekuweka bwanako yuko live? Ongea tafadhali.
Hii sauti yake.
Eti
Unasema? Unasema?
Hii sauti yake.
usikii sauti yake namna gani na mimi nasikia sauti yake?
Siongee bana, siongee.
Marian, ongea.
Hello. Hello.
Hello, nakusikia.
Ongea tu.
Habari ya asubuhi.
Niko fresh mimi.
Mimi nilikuwa
Tena uongei ba. Eh.
nakwambia tu mimi nakupenda.
Aha.
Kama natia nyumba mniheshimu.
Eh.
Sia ukweli. Naomba turudishe upande ile ya kwanza tu kwa nyumba.
Haya, Marian.
Yes.
Yaani nimekuweka uongee na bwanako ukaishiwa na nguvu. Nguvu imeisha.
Hapana.
Na kwa nini nakupatia nafasi mpaka nikakwambia umwimbie? Au ungeweza kutafuta ngoma fulani ambayo unapenda haraka haraka umwambie baby baby I love you, kitu kama hiyo. Eh? Sasa wewe umeishiwa nguvu, hata kuongea imekushinda. Sasa mpaka bwana anashangaa sasa unataka useme, unatakaje? Eh? Unajua amekata simu. Eh? Marian.
Yes.
So unaona nimejaribu kuleta raha kati yenu, kuleta raha ili itakapofika jioni anakuambia, "Hey bibi, uliniimbia vizuri pale Radio Jambo, mimi nakupenda, kwa hivyo tuanze kuongea." Lakini sasa wewe umeishiwa nguvu, umeishiwa nguvu, umefreeze. Eh? Marian.
Yes.
Sasa fanya hivi, mpigie simu sasa baada hapa, umwambie wewe una shida na yeye, na akifika nyumbani mtayarishe chakula na muongee na muanze mazungumzo, sawa?
Yeah.
Haya, nimemaliza hiyo kesi yako. Asante sana na uwe na siku njema.
Okay.
Okay. We. Hey. Kuna kitu kwa mahusiano inaitwa icebreaker. Wakati mmekosana, umekosana na mke wako, umekosana na mume wako, mmoja amefura ama nyinyi wote mmefura, ni nini hiyo huwa unafanya ili mazungumzo ianze kurejelea?
Yes.
Hiyo ndio swali ambayo ningependa kuuliza mashabiki ili tuweze kuzungumzia tukizingatia hii patanisho ya huyu mwanadada msichana mdogo ambaye labda bado haelewi ya mambo ya ndoa. Ndoa huwa na mambo kama haya, watu lazima wakosane, watu lazima wanuniane, lakini ni nini hiyo huwa unafanya ili muweze kuanza mazungumzo, ili tuweze kuelimisha hawa vijana, kwa sababu mwanadada ameshindwa ajui afanye namna gani. Nimemweka hata bwana aanze kuongea na bwana, bado amefreeze, anasema sasa nimwambie nini? Ghost Mulee, with your experience over 40 years in marriage, labda nikuulize, wakati mmenuniana, ni nini unafanya ili aanze kuongea?
Yes. Yes.
Kuna kakitu lazima labda unanunua zawadi, ama labda unaanza tu story, ama labda unamgusa kidogo
Yes. Gidi, kuna mambo mengi unaweza ukafanya.
ama unamchekesha. Ehe.
Hiyo zawadi ni moja ya ku ice break kila kitu, na pia wewe mwenyewe unaweza initiate talk pale, uanze kusema jamani, mbona umenuna na mambo kama yale.
Ehe. Mm. Mhm. Mm.
Lakini inaonekana hii ni vigumu sana kwa huyu mwanadada, kwa sababu vile nimemsikiza bwanake is a busy man na nataka uongee haraka haraka, hana hiyo time.
Mm. Mm. Mm.
Na mwanadada naye vile umesema ni kama ameshtuka, ajui hata amwambie nini.
Mm.
Kwa hivyo inakuwa kuanza ni vigumu na kubreak your ice kwa hawa itakuwa rahisi, lakini kuna njia nyingi tofauti tofauti ambazo zinaweza tumia.
Mm. Mm. Ambazo waweza kutumia. Hebu.